Baraza la Manispaa mjini Zanzibar limetoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli zake kwa kipindi cha robo ya 4, Aprili hadi Juni mwaka 2018. Taarifa ya mkurugenzi wa manispaa mjini imeeleza kuwa kupitia vyanzo vyake vya mapato kama vile maegesho, leseni za biashara na ada masokoni, hadi Juni 2018 manispaa imekusanya jumla ya shilingi milioni 813 sawa na asilimia 94 ya lengo la ukusanyaji wa mapato. Shara Ame ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji, kazi na ujenzi katika manispaa mjini. Yeye anaeleza namna kamati yake ilivyotekeleza na inavyolenga kukamilisha malengo yaliyosalia.
Kamati yetu sisi tumewasilisha namna gani tumetekeleza kwa mujibu wa bajeti iliyopita, yale ambayo tumeyafanya katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Na katika miezi mitatu sisi tumelenga zaidi kuboresha, kwa sababu kazi yetu inahusiana na mambo ya mipango katika mji wetu, lakini na ujenzi na kazi ambazo zinafanyika katika miji yetu. Kwa hiyo tumezungumza au tumewasilisha taarifa yetu kwa sababu tumetengeneza baadhi ya maeneo katika masoko, tumetengeneza baadhi ya maeneo katika vituo vya afya, katika skuli zetu. Kama unavyojua tuko kwenye eneo la ugatuzi.
Jicho la KTV lililenga zaidi kuona jinsi gani huduma za jamii zimepewa kipaumbele, na ndipo lilipomtafuta mwenyekiti wa kamati ya mazingira na huduma za jamii kama hapa anavyoeleza.
Sasa changamoto ambayo tunakutana nayo mara nyingi uelewa wa watu, kwa sababu unaweza ukakuta mtu kontena lipo tupu, lakini taka zake anaziweka chini. Maanake alitakiwa moja kwa moja yeye taka anazitia kwenye kontena kusudi itakapokuja gari la kubeba kontena inarahisisha, tunaondoa ile hatua ya watu kuzoa. Lakini sasa ukifanya hivyo, maanake unaongeza nguvu ya ziada, lakini pia wakati mwingine na muda inapoteza. Pale ambapo mtu anafanya biashara, sehemu anayofanyia biashara, kwa sababu tu pengine analipa shilingi 1000 kwa siku kwa baraza la manispaa, basi mwenyewe anavyofahamu kwamba kusafishiwa pale hajasafishiwe.
Naye mjumbe wa baraza kuu la madiwani ambaye pia ni diwani wa wadi ya Kikwajuni, Ibrahim Hamis Fataki, hakusita kuzungumzia majumuisho ya taarifa zilizowasilishwa.
Zimewasilishwa ripoti tatu na hizo tumezijadili na tumezipitisha. Kwa kweli kuna masuala mengine, zipo changamoto ndogo ndogo ambazo kwa kweli kama sisi katika serikali, sisi wasimamizi katika serikali za mitaa, kwa hiyo na wametuambia, wametuahidi kwamba wataweza kuzifanyia kazi, isipokuwa tunaliomba baraza kwamba sasa hivi lazima tuwe na mabadiliko, sababu matumizi ya fedha yanapokuja, zile fedha ni kodi za wananchi. Na mimi mmoja katika kupiga kelele nimesema hizi ni pesa, ni kodi za wananchi, tuzitumie kwa umakini, wananchi wenyewe wajue tunafanya nini na tunachokifanya kionekane.